محمد على محمد نبينا أشرف الأنام، أشرف الأنام. اللهم صل على محمد، على محمد نبينا أشرف الأنام، أشرف الأنام. رب صل على محمد، على محمد نبينا أشرف الأنام، أشرف الأنام. رأيت المصطفى في المنام، في المنام، بروضة أشرف المقام، أشرف المقام. ذكروا يا ليلة الخميس، ليلة الخميس، وموقدان رب الأنام، رب الأنام. يا رب صل على محمد، على محمد نبينا أشرف الأنام، أشرف الأنام. رب صل على محمد، على محمد نبينا أشرف الأنام، أشرف الأنام. ومحياك بدر منير، بدر منير، فلا شك أنه ختامي، نور ختامي، كان جالسا في المحافل، في المحافل، وناس خلفه بالزحام، بالزحام. يا رب صل على محمد، على محمد نبينا أشرف الأنام، أشرف الأنام. يا رب صل على محمد، على محمد نبينا أشرف الأنام، أشرف الأنام. رأيت به يقينا لما رأيت به يقينا، فصرت صيحة به، فصرت صيحة باتباع. يا رب، يا رب
صل على محمد،
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام، نبينا
أشرف الأنام.
الله وزاد شوقي واشتياقي، وزاد شوقي واشتياقي، وذاك فيض ومرامي، وذاك فيض ومرامي. يا رب، يا رب
صل على محمد، يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام،
نبينا أشرف الأنام. يا قرة العين يا حبيبي، يا قرة العين يا حبيبي، أغث عبيدك باعتصام، أغث عبيدك باعتصام. يا رب، يا رب صل على محمد، يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام، نبينا
أشرف الأنام.
Yesu جاءك مستغيثا فمد له يدك الكرام، يا رب صل على محمد نبينا
أشرف الأنام.
الله واغفر لأشياخنا جميعا بني محمد على تمام، يا رب
صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
إلهي سيد عمر الهداني عفيفا، سيد بكر عالم علام، يا رب صل الله نبينا أشرف الأنام.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu salatan tukhrijuna biha min jami'i dhulumati wal afat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tuqdilana biha jami'a hajat wa tarfa'una biha a'la ad-darajat wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jami'i al-khairati fil hayati wa ba'da al-mamat. Ndugu watukufu wa Islam, ama baada ya awamu ya kwanza ya ufunguzi wa ratiba yetu kwa kupata nafasi ya kurehemu ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa tunaingia katika nafasi ya nasaha, na tunaomba tuazimie wote kwa pamoja kwa nasaha zitakazotolewa kuanzia mtu wa kwanza mpaka mtu wa mwisho. Tuwe tayari kusikiliza kwa umakini na tuwe tayari kubadilika kwa yale mazuri yote ambayo tutayapata kuyasikia. Na leo atakayetufungulia muhadhara wetu atakuwa ni mwenyeji. Siku zote katika mashindano yote ya kimataifa, mechi ya kwanza kuanza kuchezwa inakuwa ni yule mwenyeji. Kwa hiyo tutapata nasaha kutoka kwa wanafunzi wetu wa Madrasatul Qamaria, na mtu wa kwanza tutapata kutoka kwa binti anayeitwa Mariamu binti Muhammad Kimera. Karibu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wassalatu wassalam ala sayyidil khalqi wa ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, maudhui yangu ya leo nitazungumzia haki zauji ala zaujati, haki ya mume juu ya mkewe. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu lake na okoa. Idha qalatil mar'atu li zawjiha, pindi atakaposema mwanamke kumwambia mume wake, mara aitu minka khairan katu, sikuona kutoka kwako kheri milele. Fakad habita amaluha, basi hupomoshwa matendo yake. Wakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu lake na okoa, Ayu mamraati, yule mwanamke ambaye saalati zaujiha twalaka, amemuomba mume wake twalaka, min khairi baasi, pasi na ubaya, faharamu alaiha raihatal jannat, basi ni haramu juu lake harufu ya peponi. Wakala Abu Bakari Siddiq radhiallahu anhu, na akasema Abu Bakari Siddiq radha Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yaqulu, anasema, iza qalat almar'atu lizawjiha, pindi atakaposema mwanamke kumwambia mume wake, twalikini, niache mimi, jaat yaumal qiyamati, atakuja yeye siku ya kiyama, wawajihuha, na uso wake, la lahama fiha, hauna nyama ndani yake, walisanuha, na ulimi wake, khariju min kafaha, umetoka katika kisogo, watahawi ila qari jahannam, na atatupwa katika shimo la Jahannam, wa inkanat tasuma nahara, na ijapokuwa alikuwa akifunga mchana, watakumu laila daiman, na akisimama usiku milele. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu lake na okoa, la yandhuru Allahu ila mraati, hatotazama Mwenyezi Mungu kumtazama mwanamke ambaye la tashkuru lizaujiha, ambaye hamshukuru mume wake. Wakala aidan, na akasema vile vile, la yandhuru Allaha tabaraka wa taala, hatotazama Mwenyezi Mungu mtukufu kumtazama mwanamke ambaye la tashkuru lizaujiha, ambaye hamshukuru mume wake, wahia la tastani anhu, na yeye hatosheki na anachopewa na mume wake. Wakala Abu Huraira radhiallahu anhu, na akasema Abu Huraira radha Mwenyezi Mungu zimwende yeye, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yaqulu, anasema, lau anna lilmar'ati minal mali mithlu Sulaimana bin Dauda alayhi salam, lau angekuwa mwanamke na mali mfano wa Suleiman bin Dauda, rehma na amani zishuke juu lake, fa akalahu zaujiha, akala mume wake, kisha thumma qalat lahu, kisha akasema kumwambia yeye, aina mali, yako wapi mali yangu? Illa ahabata Allah amaluha 40 sanata, isipokuwa hupomosha Mwenyezi Mungu mema yake kwa miaka 40. Wakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu lake na okoa, awwalu ma tusalu almar'atu, jambo la kwanza kuulizwa mwanamke, an salatiha wa an baliha, ni kuhusu sala yake na mume wake. Wakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu lake na okoa, limuzawajati, kwa mwenye kuelewa, fa aina anti lahu, upo katika nafasi gani ewe mwanamke? Kalati, akasema, ma aluhu, sizembei, ai ma ukasiru fi hidimatihi, sipunguzi katika kumhudumia mume wangu, illa ajazta anhu, isipokuwa nashindwa kwake yeye. Kalati, akasema, fa aina anti lahu, vipi ushindwa kwake yeye? Fa innahu jannatuki wa naruki, hali ya kuwa yeye ni pepo yako na ni moto wako. Ndugu zangu Waislamu, ama mama zangu na dada zangu wale ambao mko katika ndoa, jambo la kutambua ni kwamba pepo zenu ziko katika miguu ya wanaume zenu, na ni jambo la busara kama mwanamke utajua ni zipi haki zako katika ndoa. Na alhamdulillah sasa hivi tuna walimu wengi katika mji wetu. Wote hao lengo lao ni moja, kutufundisha sisi dini ya Allah. Kujua haki zako na za mume wako ni jambo la busara kuliko tu kujikuta wewe ni mtu wa kumkosea Mola wako. Kwa majina naitwa Mariam Muhammad, nasoma Madrasatul QAMARIA Hedaru. Mwalimu wangu ni Shwaibu bin Salum. Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri, amuepushe na kila la shari. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mwenetu alikuwa akituambia wajibu wa mke katika ndoa yake. Mwenyezi Mungu ambariki. Nadhani mtu wetu wa mukhtasar atakuja kuliweka vizuri yote haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mzungumzaji wa kwanza alikuwa Mariam Kimera. Mariam Kimera alizungumza haki za mke kwa mume, akasoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza ni ile aliyosema, ayyuma mraat qalat, mwanamke yoyote aliyosema kumwambia mume wake kwamba sikuona kheri kwako wewe, basi yamepomoka matendo yake yote. Hii ndio hadithi ya kwanza aliyosema kwamba mtu ambaye mwanamke atakayemwambia mume wake sijawahi kuona kheri kwako wewe katika kuishi mimi na wewe, hujawahi kunifanyia jema lolote, ni lugha nyepesi, basi maana yake matendo yake yote yamepomoka. Akatoa hadithi zingine kwamba mwanamke atakayemwambia mume wake niache, basi ni haramu juu yake kupata harufu ya pepo. Na la mwanzo atakaloulizwa mwanamke, hizo zote ni hadithi. Siku ya Kiyama ni kuhusiana na swala yake, lakini pia na kuhusiana na mume wake. Akasisitiza wanawake wawatii waume zao kwa mujibu wa hadithi hizo.
Tunaomba kiti hicho kisogezwe pale, alafu na wazungumzaji wajaribu kusogeza maiki kwenye kinywa. Wakati kiti kinasogezwa, hebu tumkaribishe mwanafunzi mwingine huku, Abduli Uthmani Ushi. Abduli Uthman Ushi, karibu Abdul.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalam ala sayyidil alamin wa ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Ayyuhal mushahidun alqira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Napenda kumshukuru Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maudhui yangu ya leo nitazungumzia mitihani ambayo inaweza kukuingiza motoni na ni ya kuchunga sana. Mali ni nakama kubwa sana, bali inakuwa ni neema kutoka kwa Allah, pia inakuwa ni nakama. Inaweza kuwa ndio sababu kubwa inayoweza kumweka mtu mbali na Allah na kuwa kitendea kazi cha nguvu cha kumsahaulisha mtu na akhera, kama hali ya mambo tunavyoyaona hivi leo. Kwa ajili ya hivyo Rasuli sallallahu alaihi wasallam anasema, inna likulli ummati fitna, hakika kila umma una mtihani wake. Wa inna fitnata ummati almal, na mtihani walionao umma wangu ni mali. Uchu na ulafi wa mwanadamu kwa mali hauna mipaka, hata akiwa na mabonde mawili ya dhahabu angelitamani tu awe na la tatu. Uchu huu mbaya unasukuma kutafuta mali kwa njia yoyote, hata ikiwa ni haramu. Na ikiwa chumo litakuwa ni la haramu, basi tabaka za nyama za haramu zitaendelea kumea katika mwili, na zikimea kikamilifu zitasubiriwa na moto wa jahanamu zisafishe. Rasuli sallallahu alaihi wasallam anasema, la yadkhulul jannata lahmu nabata min suhdi, haingii peponi nyama iliyomea kutokana na haramu. Annaru au labihi, na moto unastahiki zaidi kwake. Hii imesimuliwa na Ahmad kutoka kwa Jabir na isnadi yake ni jayyid. Askari wa usalama barabarani wanaokusanya kila siku hongo za mamilioni kutoka kwa madereva Na pia watumishi wa serikali na wengineo wengi. Hao wote miili yao inanona kwa pesa ya haramu. Kwa majina ninaitwa Abdul Osman, nasoma Madrasatul QAMARIA Hedaru. Mwalimu wangu ni Shuaibu Salum. Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri, amwepushie kila la shari. Wabillahi taufik wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, leo naomba tuache umeru wa pesa. Msoleni Bwana Mtume. Kijana akapata washabiki ghafla. Sasa upande ule wale walionikimbia jana, leo kaeni na amani na miahidi.
Kisha akafata kijana mmoja anaitwa Abdallah Uthman. Yule kijana alisema atasema maudhui yake, atazungumza kuhusiana na mambo ambayo yanamuingiza mtu nini motoni. Akasema katika mambo ambayo yanaweza akamuingiza mtu motoni ni mali. Ingawa mali tunaiona ni neema, lakini na kama upande mwingine. Akatoa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema likulli ummati fitnatun wa fitnatu ummati almal, kula umma kuna fitina zake, na fitna ya umma wangu ni mali. Akasema mali inaweza ikamuingiza mtu motoni, kama ambavyo alivyoeleza kwamba tunaona mali mtu hawezi kutosheka nayo, hata akipewa mabonde mawili ya dhahabu bado hatoridhika. Kwa hiyo kupenda mali hakuna mwisho, maana yake uridhike na hali yako uliyokuwa nayo. Akatoa ile hadithi kwamba ni haramu, hatoingia peponi, la yadkhulul jannata, hatoingia peponi, haitoingia peponi nyama ambayo imeota kutokana na nini? Na haramu. Kwa hiyo akasema tunaona huko maaskari, wafanyakazi wengine wa serikali, mili yao inanona kutokana na kula nini? Haramu na rushwa. Basi hiyo mili hapo akaishia. Shekhe akamalizia, alikuwa pembeni yangu, haitoingia peponi, itaingia motoni. Yaani kama vile natija maneno yake yalishafanikiwa. Akatuhusia sana tutafute mali ambazo za halali, lakini zisiwe ni mali ambazo za haramu, tukaishi kwa haramu.
Naam, leo tuko nje ya muda, tumechelewa kidogo kuanza jambo letu. Kwa hiyo viburudisho vitapungua kidogo. Tunarudi huku, tumesema kiti kile kisogezwe pale, kitolewe mbali kidogo na mic. Hebu huku mdogo wetu Alia, jana tulimsikia mama Alia, leo Alia mwenyewe aje hapo. Nimepatia jamani? Mama Shuraifa eh? Ah, mimi sio Rashidi na Manga. Karibu inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alhadi bil huda wassalatu wassalamu ala nabiyil huda wa ala alihi wa sahbihi dhawil huda. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanachuoni ambaye anajulikana kwa jina la Ibn Athaillah As-Sakandar katika kitabu chake cha Al-Hikam anasema Arih nafsaka minat tadbir fama qama bihi ghairuka anka la takum bihi linafsika. Arih nafsaka minat tadbir, ipumzishe nafsi yako kutokana na mipango. Fama qama bihi ghairuka anka, kile ambacho kimethibiti kwa asiyekuwa wewe. La takum bihi linafsika, basi usilithibitishe wewe kwa nafsi yako. Dini hikma ya haya maneno, katika kila binadamu, kila mtu anakuwa na mipango ambayo amekuwa ameipanga, na katika kila mipango kila mtu anategemea matarajio au kitu ambacho atakivuna kutokana na hiyo mipango. Na ikitokea ikaenda tofauti, yani ikatokea ikawa kinyume dhidi ya hiyo mipango yake aliyokuwa ameipanga, basi anahisi kama vile kuna kitu kimepungua, kama kuna makosa ameyafanya, lakini anashindwa kufahamu kwamba yupo yule faalu lima yurid, anafanya lile analolitaka, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Arih nafsaka minat tadbir, ipumzishe nafsi yako kutokana na mipango. Kile ambacho unakuwa unakipanga, basi ipumzishe nafsi yako kutokana na hiyo mipango yako, kwa kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kutaka na mwenye kupanga jambo la mwisho, kitu gani kikufike na kitu gani kisikufike. Fama qama bihi ghairuka anka, kile ambacho kimethibiti kwa asiyekuwa wewe, yani ikatokea mtu mwingine akafanikiwa katika mpango wake ambao wewe mwenyewe ulikuwa umeupanga, basi usithibitishe nafsi yako kutokana na lile jambo. Usihisi kama vile wewe umekwama, yeye amepanga, yeye amepanga, amefanikiwa. Hakufanikiwa ila kutokana na taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayepanga jambo gani litokee kwa wakati gani na mahala gani. Na usikute Allah subhanahu wa ta'ala amekuepusha wewe na hilo jambo ulilokuwa unalitaka, au ameamua kulisubirisha akuruzuku lile lilokuwa juu zaidi ya ile ambayo wewe ulikuwa umeliomba. Kwa hiyo lolote ambalo tutakalokuwa tunalipanga, tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio awe mpangaji wetu wa mwisho. Tuzipumzishe nafsi zetu. Maana ya kuzipumzisha nafsi zetu, tusizifanye nafsi zetu zikachukua nafasi kubwa dhidi ya roho na akili, kwani tunavyojua nafsi imeumbwa kuamrisha yaliyokuwa maovu, na tukizitanguliza mbele tutafanya jamii yetu ichafuke, kama sasa hivi tunavyoona watu wanauana, mtu anauza dini yake, anauza utu wake kwa sababu ya kufanikisha jambo alilokuwa amelipanga. Mtu anajaribu kupambana na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kupelekea kufanya mambo, kufanya maasi, kufanya mambo ambayo hayapendezi na yanaendea kujaribu kuchafua amani. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia la aqla katadbir, hakuna akili kama kupanga mipango. Kwa hiyo hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonesha kwamba Muislamu yoyote tumeruhusika na tumefaradhishiwa kuwa na mipango. Usiishi tu Muislamu kama kuishi kusema jambo lolote litakalonifika basi ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukashindwa kupanga mipango. Muislamu tumefaradhishiwa kuwa na mipango, tupange mambo yetu, tufanye juhudi ya haya mipango ambayo tunaifanya, lakini tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo mfanyaji wa mwisho. Kama tunavyoona hapa, kila mtu alikuwa na mpango wa mwaka kama huu, tarehe kama ya leo, kukutana hapa tulipokutana kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kukumbushana moja katika vitu ambavyo mtume wetu ametuletea katika dini yetu.
Lakini ambao tulokuwepo hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha kuwepo hapa. Kwa hiyo tujaribu kuzipumzisha nafsi zetu. Tukizifanya nafsi zetu zikatutawala, ndo ambapo tutakapoleta maradhi ya nafsi, tutaanza kuwa na hasad, tutaanza kuwa na chuki. Tujaribu kutuliza nafsi zetu, tuseme na nafsi zetu, tujaribu kuzisimamia zisituzidie, kwa sababu zikituzidia tutafanya mambo ambayo hayapaswi kufanya kwa Muislamu. Lakini tumeambiwa na mtume wetu tupange mipango. Kwa hiyo kila mmoja hapa tulokuwepo tumekusanyika, kama ulikuwa unaishi huna mipango, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tupange na tufanye juhudi katika mipango yetu. Lakini katika hiyo mipango tukubali kwamba jambo lolote litakalotokea ambalo litakalotokea litakaoendelea kutokea tupambane nalo, lakini tujue kwamba haliwi jambo ila Allah Subhanahu wa Ta'ala amepanga liwe. Alkamalu lillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Akafata mdogo wetu Alia, anaitwa Shuraifa, alitajwa. Akafata dada yetu anaitwa Alia. Mzee anaona naye memory ilipotea kidogo akanivuruga. Alia, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisoma maneno ya Al-Hikam ya Ibn Ataillahi Sakandari, mmoja katika wanawachuoni ambao wananukuliwa sana kwa sababu ni kitabu alichokisomesha sana shekhe mpaka kimekuwa kama vile kimezoeleka kwenye nyoyo za watu. Arih nafsaka min at-tadbiri fama qama bihi ghairuka la taqum bihi linafsik. Pumzisha nafsi yako na mipango, pumzisha nafsi yako na mipango. Akasema kwamba unatakiwa mtu uridhike na hali yako, isije ikafikia hatua mtu unatafuta haramu, unahangaika, ulikuwa na mipango alafu ikaendana kinyume na vile ulivyokusudia. Usisahau Mwenyezi Mungu ni faalun lima yurid, kwamba Mungu ni mtendaji, ni mwenye kufanya lile analolitaka. Sasa ikiwa umefanya juhudi alafu mipango yako ikaenda kinyume, basi ujua ni Mwenyezi Mungu ndio faalu lima yurid. Isije ikafikia hatua wewe ukaamua kupambana nayo, ukachukua juhudi kubwa ya kupambana na nini, na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema ifikie hatua nafsi zetu tuzipumzishe, isije ikawa nafsi iko juu ikatawala akili na roho. Nafsi ikiwa juu ikatawala akili na roho, tutafanya mambo mengi ambayo yatakuwa hayafai, yanamuudhi Mwenyezi Mungu. Ndio maana utaona watu wanapata tabu na haya maisha kwa sababu hawajakubaliana na kile alichokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuwa amewaweka watu sana katika msimamo huu, ikafikia hatua kama vile watu wanakata tamaa na kufanya mipango. Akatoa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la aqla katadbiri. Anasema jamani, hatujakatazwa mkuwa na mipango. Mtume anasema hakuna akili kama vile kufanya nini? Mipango. Tufanye mipango ya kutafuta riziki, tufanye mipango ya kutafuta maisha, lakini isifikie hatua tukaitegemea nini? Mipango yetu. Pale juhudi zako inapokuwa umezifanya kama binadamu, alafu mipango yako ikaendana kinyume, ukubaliane na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo alivyoturudisha sana katika ilmu tasawuf. Aliishi sana na at-tasawuf.
Imeanza kupooza, imeanza kununa. Sasa nitaomba kule upande wa kina mama, maana tutarudi tena baadaye huko. Ukhti Laila, hebu iamshe hadhara irudi kwenye reli, alafu tutarudi tena. Iamshe hadhara na kaswida hapo nzuri iliyokuwa maridadi. Karibu inshallah.
Haya, tumpendeni mtume wetu. Haya wetu nabia, tumpendeni mtume wetu. Haya wetu nabia, hayazuiliki nyoyoni, mahaba yake amini, hayazuiliki nyoyoni, mahaba yake amini, hayazuiliki nyoyoni, mahaba yake amini, hayazuiliki nyoyoni, mahaba yake amini. Haya, tumpendeni
Tumpendeni Allah Allah Allah,
haya wetu nabia, tumpendeni
wetu nabii, tumpendeni Allah Allah Allah,
haya wetu nabia,
wetu nabii ametujilia
Jili ya Bwana, Bwana ndiye mpenzi wa nyoyo, ametujilia Bwana ndiye mlezi wa nyoyo, ametuathiri sana, ametuathiri sana, ametuathiri sana, ametuathiri sana, ndiye mpenzi wa nyoyo,
nyoyo
zinafungamana kwa mahaba ya sana, wallahi watakutana, watakutana nabii, watakutana peponi na Mtume amini, ampenda yakini peponi wataingia, sote twataraji kwako kupata shifa, sote twataraji kwako
kupata shifa
yako
tahta ya yako Mtume ya habibi,
tahta ya yako Mtume
ya habibi,
shafiuna
habibuna
shafiuna طيف من أهوى فأرقني، والحب يعترض اللذات بالآلم، فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدم والسقم. نعم سرى طيف من أهوى فأرقني، والحب يعترض اللذات بالآلم، فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدم والسقم.
محمد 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 سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد محمد سيد الكونين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
Rudi Madina Bilali, waitesa yako hali. Madina mji mzuri, karibu Madina Bilali. Rudi, rudi Madina Bilali, waitesa yako hali. Madina mji mzuri, karibu Madina Bilali. Nimekuja ya Rasuli kwa wito wako Khalili, mbele ya Kuba nakiri, siwezi pinga Khalili. Tazama ya mahaba ya Mtume, ya Mtume na tazama ya mahaba ya Mtume na sahaba, hata ya hata ya hata ya kiwani haba, hata ya kiwani haba, hata ya kiwani haba, hata ya nimekuja ya Rasuli, ya Rasuli kwa wito wako Khalili, nimekuja ya Rasuli kwa wito wako Khalili, mbele ya Kuba nakiri, siwezi pinga Khalili, nimekuja ya Rasuli kwa wito wako Khalili.
Anayo alama, anayo alama, anayo alama, anayo alama, anayo alama Unapendeza mzuri, uso wake mdawani, unapendeza mzuri, yashinda mwezi qamari, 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 nuru yetu wanabia, yashinda mwezi qamari, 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 nuru yetu wanabia, anayo alama,
Anayo alama,
anayo anayo alama,
anayo alama, anayo alama, anayo alama,
kati ya mabega, kati ya mabega yake Bwana Muhammad,
Kati ya mabega yake Bwana Muhammad
anayo alama.
anayo alama.
Sallu ala nabi. Kinachomiponza nyinyi waimbaji wetu, huwa ninamiambiaga niombeni dua nipate hela nyingi. Sasa wewe nimefanya vitu vizuri hapa, nimetoka kwapa. Swaleni Bwana Mtume. Niombeni dua jamani, mwakani inshallah mtafurahi. Tunahama, tunakuja upande huu, lakini ajabu watu siwaoni. Tukitoka hapa tunaonana, kila nikiangalia sioni watu. Mmoja shamuona. Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala anatuambia kwamba alqalbu fi sairihi ila Allah, moyo katika kwenda kwake kwa Mwenyezi Mungu, katair, ni kama mtu anayeruka. Falmahabbatu raasuhu, mahabba ama upendo ndio kichwa chake cha yule anayeruka, cha huo moyo unaoenda kwa Mwenyezi Mungu. Walkhawfu warraja, na hofu na rajaa, janahahu, ni mbawa zake mbili anazozitumia kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Kichwa ni mahaba, mbawa ni hofu na rajaa. Sasa mihadhara yetu hii inapofanyika huwa inafanyika kwa lengo kubwa la kutukurubisha na kutufanya tupae na mbawa zetu twende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii hofu na rajaa hebu leo tuiache. Nataka turudi hapa kwenye mahaba, upendo, ambao upendo ndio kitu kinachomfanya, ndio kichwa cha moyo unaoruka kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi wengi katika sisi hapa tunadai sana kwamba tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au kuna ambaye hampendi? Mswalieni Mtume. Amumpendi yule mlivonuna, mswalieni Mtume. Sasa dawa yenu inakuja. Wewe unaodai unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumkaribishe Alhaji Ustadh Ramadhani Isa aje hapa atueleze mahaba ya kweli kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na utakapoyaona hayo mahaba ama utakapoyasikia hayo mahaba, jifananishe na wewe unaojinasibisha kwa kudai kwamba unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, ni kweli? Karibu Alhaji.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa ashabihi haqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa ba'd. Ni kweli tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kama nimelielewa swali kwamba tunajinasibu kwamba tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kupenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo asili kabla ya kumfuata. Kule Mwenyezi Mungu aliposema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, waambie ikiwa mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala basi nifuateni, hafu Mungu atawapendeni. Haina maana fattabi'uni, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama iwe ndo asili kabla ya kumpenda Mtume Muhammad. Tuchukulie mfano, huwezi kuoa ama kuolewa pasi na kumuona mtu na kumpenda. Kwa hiyo mpaka umpende ndipo utakapomfuata. Hata hiyo ndoa ikifungishwa, upo rahisi kumfuata huyo aliyokuoa kwa sababu unampenda. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunampenda kweli? Hiki ni kipimo cha kuonyesha kwamba kila mmoja anatakiwa ajitambue. Ukijitambua utafahamu kweli upo na Mtume Muhammad katika mapenzi kabla ya kumfuata. Kuna hadithi aliyokuwa anaelezea namna ya kujitambua, anasema al-aqilu huwa alladhi yumayyizu baina al-haqqi wal-batil. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha katika hii hadithi yote yaliyosemwa, ikiwa umeelewa vizuri basi upo katika mahaba, kwa sababu mahaba na itiba ni vitu ambavyo kama mtalazimaini, lakini asili ni mahaba. Al-aqil, mwenye akili, huwa alladhi yumayyizu baina al-haqqi wal-batil, ni yule ambaye ana uwezo wa kupambanua kati ya hiki ni haki na hiki si haki. Ukifahamu hivyo ukafanya lile ambalo ni haki, ukaacha lile ambalo si haki, ushafahamu tayari kwamba hili linahitajika liwe la sababu ni kumfuata Mtume Muhammad, na huwezi kumfuata mpaka umpende Mtume Muhammad, na huwezi kuonyesha mapenzi kama hujafuata Mtume Muhammad. Wanafi'i wadhari, lazima ufahamu lenye kunufaisha na lenye kudhuru. Lazima ukifahamu hivyo ukafuata lenye kunufaisha ukaliwacha lenye kudhuru, basi ushafahamu tayari wewe unahitajika utambue nini katika maisha yako ya kumfuata na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu walhasani walqabih, ufahamu zuri na baya, ukawacha baya ukafanya jema. Ukishakuwa na utambuzi huo tayari utakuwa upo kwenye mahaba na itibaa ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili hapa ya mwisho, haya mawili, wa kulli ma yafna wa in twala fahuwa qabihun. Alafu akamalizia akasema kwamba na kila ambacho kinakwisha, ukatambua kila ambacho kinakwisha, ijapokuwa ni kirefu ni kipana, unapata faida nyingi ukikifanya, basi fahamu hicho ni kibaya, hata kama kitakuwa ni kizuri kwa upande wako. Wewe unajua kabisa hiki unachokifanya hakina muda mrefu katika kukuletea manufaa yako duniani na kesho akhera. Ni mfano wa mtu kutafuta utajiri Usiokuwa wa halali ni kitu ambacho kinaweza kuisha muda wote, lakini ukajipinda kukitafuta kwa namna yoyote ile upate, lakini kumbe kesho na kesho kutwa kitaisha, japokuwa uwanja wake ni mpana sana. Fahuwa kabihun, hicho ni kitu kibaya. Kwa hiyo kiujumla kwamba wa kulli ma yabqa, na ukatambua kwamba kila chenye kubakia, wa in ghaba, ijapokuwa kipo mbali, kimejificha, ni kichache kwa mafahimu mengine, lakini ukakifanya jinsi kilivyo hivyo hivyo, lakini hicho ni chenye kubakia hata ukaondoka ulimwenguni, basi kitu hicho moja kwa moja kinakuwa ni malihun, ni kitamu kitu hicho. Nataka nitoe mfano wa hadithi ya Abu Huraira kule alipozungumza, anasema badiru bil a'mali saba, yafanyieni vizuri, yafanyieni haraka kuyafanya matendo saba, kuyafanya vizuri matendo hayo, kuyafanyia haraka mambo saba. Akazungumza katika mambo saba hayo, akasema hal tantadhiruna illa faqran munsiya, hakuna tunachokisubiria katika ulimwengu huu isipokuwa ni ufakiri ule ambao unasahaulisha mambo ya ibada na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishatambua kwamba hili ninalolifanya linanisahaulisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukarudisha utambuzi wako kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpenda, utakuwa tayari umechagua lenye kubakia japokuwa ni chache. Alafu akaendelea akasema waghina mutghiya, na utajiri ambao ni wenye kupetuka mpaka. Mtu akaendelea sana kufanya hivyo, kutafuta mali na nini, ambao ni wenye kupetuka mpaka. Umechagua lililokuwa pana zaidi ambalo linaweza kukusahaulisha pia na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambalo mambo yake starehe yake ni yenye kwisha kwa muda mchache. Ukigundua hivyo, kikubwa ni utambuzi wako kutambua kwamba unahitaji nini kumfanyia Mwenyezi Mungu, unahitaji nini kumfanyia Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam, unahitaji nini kumfanyia mwenzako, jamii iliyokuzunguka. Ikiwa ni hivyo, utakuta pia katika yale mambo saba anasema huna kingine unachokisubiri isipokuwa ni maradhan mufsidan, maradhi ambaye atakayokuharibu. Kama ulikuwa ni mwenye kufanya ibada, hufanyi tena katika ulimwengu. Tujitambue. Ukishajitambua urudi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, umpende Mtume Muhammad na umfuate. Kwa kumalizia haya mengine yaliyobaki, anasema au mautu mujhiza au haraman mufannidan, au ukongwe wenye kukumaliza kabisa nguvu ulizokuwa nazo, huwezi kufanya chochote. Ukijitambua ulivyo hivi mapema, ukayafanya kumfuata Mtume na kumpenda Mtume, utakuwa umesalimika na yale ambayo yaliokuwa yakizungumzwa kuhusu ukongwe utakapokuwa umeshakupata. La nne ni pale utakapokuwa na mautu na ambaye ni mujihidha, mauti ambaye yanakuijia ghafla. Leo ndivyo inavyoonekana, mauti yanakuja ghafla. Sasa hivi ulimwengu ndipo ulipofikia. Alikuwa kwenye hadhara muda fulani, kajisikia vibaya, hayupo, inakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lao hakujitambua mapema mtu huyu kufanya yale ambayo ni itibaa rasul pamoja na mahaba, atakuwa hana lolote tena mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La mwisho, ya mwisho mawili anasema au huna lingine unalisubiria isipokuwa ni ad-dajjal. Dajjal wa sharrun ghaibun yuntadharun. Ad-dajjal ni shari ambayo iko mbali, lakini inasubiriwa. Hakuna ulolifanya ndo anakufikia, hakuna itibaa ya rasul na hakuna mahabbatu rasul, ndo anakufikia. Na ndo zama tulizokuwa nazo, hatujui wewe na mimi ni lini anaweza kutokea. La mwisho na anaweza kukaa chini ni pale ambapo tunasubiria fasaatu wasaatu adha wa amar, ni pale kinapotufikia kiyama, hatujakuwa na mahabbatu rasul wala itibaa rasul, na hatujafanya chochote, hatujabadilika tukafahamu nini kinahitajika kufanyiwa Mungu, nini kinahitajika kumfanyia mtume, nini kinahitajika kufanyiwa jamii, nini kinahitajika kufanyiwa Uislamu. Ndio kiyama kinafika, wasaatu adha wa amar. Na kiyama ni balaa kubwa na ni kitu ambacho cha uchungu sana wakati utakapokuta katika hali kama hiyo. Kikubwa mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na itibaa yanatakiwa sisi tuyakumbatie kwa kubadilika. Hivi bado hujabadilika mpaka sasa hivi?
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tumepata jambo kubwa. Ikiwa kweli mnampenda Mungu, basi mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na moja katika mambo aliyokuwa akiyafanya Mtume ni swala tano na kuishi vizuri na kila mtu. Mimi naona tujaziwe tena kidogo hoja nyingine hii ya kwanza, ikiwa kweli unampenda Mtume basi mfuate. Jamani, hapa nachagua yoyote, hata safu ya mbele hapa nachagua. Kule nyuma bana amenipa ahadi, leo nyinyi nenepeni kweni na raha, soleni Mtume. Tuje mtu mwingine atueleze alama ya ukweli ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaka yangu Chwaya nadhani yupo hapa. Ha? Nimekula kimbwajo. Yupo? Ah, yupo. Basi Sheikh Suleiman, hebu endeleza.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahmaduka rabbi ala ma akmalta lana min din wa atmamta alaina min ni'ma wa radita lana min islam. Wa usalli wa usallim ala khairi khalqik Sayyidina Muhammadin rahmatillahi lil alamin wa miskil khitami lisairil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yaqulu al-haqqu subhanahu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih ahada, kwamba yoyote yule ambaye anayetaraji kukutana na Mola wake basi afanye matendo mema na wala asimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu na kitu chochote. Ndo akasema al-arifin, wale ambao wana ilmu ya ndani kabisa, ilmu ambayo ni ilmu alhaqiqi, kwamba waljannatu ahada, kwamba na pepo pia ni mojawapo, kwa sababu al-ubudia, kuwa mtumwa kwa ajili ya Mungu, al-ubudia ndo asasi ya dini, ndio msingi wa dini. Lakini hii al-ubudia, yani kuwa mtumwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatengenezwa au inaundwa na nguzo kuu mbili, ambao ni kamali almahabba wa kamalu taati walinqiyad. Ni ule ukamilifu wa mapenzi na ukamilifu wa kufuata. Yule ambaye ana mapenzi bila ya kufuata haitwi ni abid, na yule ambaye anafuata bila ya mapenzi pia haitwi ni abid. Ndo mtu anaweza akajiuliza kwamba vipi mtu anaweza akafuata na hali ya kuwa hana mapenzi? Ndiyo, si Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuwa anfusakum ahlikum nara, kwamba zikingeni nafsi zenu na moto na watu wenu na moto. Kwa kuna mtu ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuogopa moto, na kuna ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutaraji pepo, hana mahaba. Ndo akasema Rabiatul Adawiya Al-Arifa, kulluhum yaabuduna min khawfi nari wa yarawna an-najata hadhan jazila au bi an yaskunu al-jinana fayahdhaw biqusurin wa yashrabu salsabila laisa li fil jinani wan naru hadhun ana la abtaghi bihubbi badila, kwamba kulluhum yaabuduna min khawfi nari, Wote wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuogopa moto. Au bi an yaskunu aljinana fayahdau biqusurin wa yashrabu salsabila, au ili waipate pepo na wakanywa katika salsabila. Laisa li fin nari, laisa li fil jannati wan nari hadhun ana la abtaghi bihubbi badila.
Sallu ala nabi.
Mimi kwangu moto na pepo, mimi kwangu kuipata pepo si hadhi, au kuokoka na moto kwangu si hadhi. Ana la abtaghi bihubbi badila, mimi ninamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu anastahiki kuabudiwa. Na ndo hata katika maneno yake Rabiatul Adawiya alisema, ya Rabbi in kana aabuduka khaufan min narik, ikiwa mimi ninakuabudu kwa sababu ya kuogopa moto wako, faadkhilni fiha, niingize katika huo moto. Wa in kana aabuduka tama'an min jannatik, na nikiwa nakuabudu kwa sababu ya kuitaka pepo yako, faharimni minha, ninyime hiyo pepo. Walakin aabuduka liannaka tastahiqu an tu'bada, lakini nakuabudu wewe kwa sababu unastahiki kuabudiwa. Kwa daraja zote za mapenzi zinatakiwa ziwe kwa Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, ziwe kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo anastahiki kupendwa. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi awliya walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Manake ikiwa haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujaa katika moyo wako, basi awe ndo anayependeza zaidi kuliko kitu chochote. Na hili ndilo ambalo alilikamilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndiye ambaye alikamilisha ile haki al-ubudia, na ndio maana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapata daraja ya mwisho kabisa katika mahaba, kwa sababu mahaba, mapenzi yana daraja nyingi. Moja katika daraja ya kwanza ya mapenzi ni al-irada au al-hawa, kukiona kitu kakitamani, baada ya kukiona kinakuwa hakipo katika akili yako, hiyo ni al-hawa. Lakini ikiwa bado kinadumu katika akili yako ni al-ilaka, litaalluqil mahabubi, litaalluqil muhibbi bil mahabubi, kwa kule kufungamana mpenzi pamoja na kile anachokipenda. Ndio yule mmoja akasema, khataratu dhikrika tastathiru mawaddati fa uhisu minha fil fuadi dabiba, kwamba vipindi vya kukukumbuka vinazidisha mapenzi yangu kwako mpaka ninahisi upo katika moyo wangu unapitapita. Basi mwenye kupitapita awe ni Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha daraja ya tatu ni as-sababa, kasibabil ma'i min alin ila asfal, kama vile kumiminika maji kutoka juu kwenda chini. Ko yale mapenzi yanatoka katika moyo yanaenda yanamiminika katika viungo. Ndo pale anapotajwa mahbubi au unapomuona mahbubi, viungo vinapata baridi, vinapooza. Sasa hiyo ni Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo yule shairi akasema, la udhu li ila fihi sababatun fakaanna a'dha'i khuliqna quluba, hakuna kiungo chochote katika moyo wangu isipokuwa mna ndani yake mapenzi, kana kwamba viungo navyo vimeumbwa kuwa ni moyo. Aswababa. Sasa mapenzi yakifikia hatua hii kwa mwanadamu kwamba wewe umempenda Laila au Fatima, ni kama vile anavyosema Ibn Athaillah Sakandar, ma uhibbu shay'an illa kuntu abdallah, sikukikipenda kitu isipokuwa nilikuwa mtumwa. Wa huwa la yuhibbu an yakuna lighairihi abada, na hali ya kuwa hicho kitu hakipendi kuwa kwa mwingine ni mtumwa. Lakini unatakiwa umpende Al-Haqu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unavyompenda Al-Haqu ndivyo ambavyo anavyokupenda. Unavyokuwa mtumwa kwa Mwenyezi Mungu, unapozidi kuwa mtumwa kwa Mwenyezi Mungu ndivyo unavyozidi kuchukua kheri kutoka kwake. Ndio maana akasema yule ashair, hasbu nafsi izan bi anni abdun yatafi bi bila mawaida rabbu huwa fi qudusihi la azi walakin ana alkamata wa aina uhibbu. Tosha ya nafsi yangu ni kwamba mimi ni mja, yahtafi bi bila mawaida rabbu, ananikaribisha bila ya ahadi Mola wangu. Huwa fi qudusihi la azi, yeye yupo katika utakatifu wake mtukufu. Walakin ana alkamata wa aina uhibbu, lakini mimi ninakutana naye na ninazungumza naye wakati wote ninaotaka. Tazama, unapotaka kukutana na rais, kwanza lazima uwe na appointment maalum, uwe na ahadi maalum.
Na mpaka kufika kwake utakutana na vikwazo mpaka ufike, masekretari, walinzi, wahlum magara, lakini Mungu unakutana naye popote unapotaka. Wama bikum min ni'mati famin Allah. Na neema zote hizi unazoziona katika ulimwengu sababu ni Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Sasa vipi asiwe huyu ni mwenye kupendeza katika huu ulimwengu kuliko yoyote? Daraja zote zile za mapenzi. Kisha ni alwidad, ambayo ndio ikatokana na jina hilo alwadud. Kisha ni ashaghaf, kama vile ilivyokuwa kwa Majununu Laila, yalimgubika mapenzi mpaka akawa na ubusu ukuta, akawa anasema ma hubbu diyari shaghaf na kalbi walakin hubbu man sakana diyara, kwa sababu ya kumpenda Leila. Kisha atatayum, unapenda mpaka unapatwa na wazimu, hujui nini lengo. Mfano mzuri ni huyu Majununu Laila alipoachanishwa pamoja na Laila, kwa sababu Waarabu ilikuwa anapoanzisha mtu mahusiano bila kufata utaratibu, basi ni haramu kwake kumwoa. Sasa huyu Kais wakati ambapo alipoachishwa na Leila alikuwa akiugua, akipatwa na maradhi, hawezi kula kwa sababu ya Leila. Sasa baba yake akasema, bwana, nitakupeleka mpaka katika Alkaba, kisha ukifika ikumbatie ile Alkaba na umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupone maradhi yako. Tazama alichokisema alipofika katika Alkaba, akasema Allahumma zidni lailan hubban wa biha kalafan wala tunsini dhikraha abada, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nizidishie kwa Leila mapenzi na wala usisahaulishe yeye milele. Mwanamke ambaye hanufaiki naye, ndio hiyo wama ma ahabbtu shay'an illa kuntu abdallah, sikukipenda kitu isipokuwa nilikuwa ni mtumwa kwake, na aliyakuwa hicho kitu akipendi kuwa mtumwa kwa ajili ya mtu mwingine. Lakini kul ma kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, ukimpenda Mungu naye anakupenda. Sasa huyu Mungu ndo anayestahiki kupendwa, kwa sababu yeye mwenyewe anasema katika hadithi al-Qudus, ana laka muhibbun fabihaqi alayya kulli muhibba, basi kwa haki yangu kuwa kwangu mimi ni mpenzi kwa sababu ya kule kukupenda. Kwa sababu jubilatil qulub, mapenzi japokuwa ni jambo ambalo linamchukua tu mtu ghafla, lakini la sababu. Na ndio maana Mtume swalla sallam akasema jubilatil qulub ala hubbi man ahsana wa bughdhi man asaa. Umeumbwa moyo juu ya kumpenda yule anayefanyia wema na kumchukia naye. Wama bikum min ni'matin famin Allah thumma idha masakumudh dhurru fa ilaihi taj'arun. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekuwekea ladha katika chakula, kwa sababu kuna wakati chakula ukioni ladha, na huyo huyo Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amejaza hanani na rahma na mapenzi katika kifua cha mama yako, kwa sababu ni wakina mama wangapi wanaua watoto wao. Na huyo huyo Mwenyezi Mungu ambaye amejaza mapenzi na huruma katika moyo wa baba yako, ni mababa wangapi ambao hawalei watoto wao. Wama bikum min ni'mati famin Allah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anastahili kupendwa. Kisha daraja nyingine ni at-ta'abbudu, ambao ni kuwa mtumwa. Sasa uelewi sasa huu utumwa kuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha daraja ya mwisho ni al-khulla, ambayo hii al-khulla ni wasfun ala khalilain, ni wasfu juu ya makhalili wawili, ambaye ni Sayyidina Ibrahim, watakhadha Allahu Ibrahima khalila. Kisha mwingine ni bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau kuntu muttakhidha min ahli al-ardhi khalila latakhadhtu Aba Bakar, lau ningelikuwa mimi ni mwenye kufanya katika watu wa ardhi kipenzi, khalila, rafiki wa ndani kabisa, basi ningemfanya Abu Bakar. Walakinna sahibakum khalilur rahman, lakini huyu mwenzenu ambaye ni yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni khalilur rahman, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo amevuka katika makamul khulla, manake amemzidi Ibrahim, Sayyidina Ibrahim. Tazama ile karam aliyofanyiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardhi waliyakuna minal muqinin, kwamba kama hivyo tunamwonyesha Ibrahim malakuta samawati wal ardhi, ajaibu za mbingu na ardhi, Manake ni kwamba alikunjuliwa akaziona ajaibu zote katika ardhi mpaka ardhi ya saba, kisha akakunjuliwa akaona ajaibu mpaka katika arshi ya Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala, akiwa hapa hapa duniani. Lakini angalia Mtume swalla sallam anasema alipofika katika Sidratil Muntaha, anamwambia Jibril pale Jibril alipomwacha atangulie, afi hadha almakam wa fi hadha almawdhi yatruku alkhalilu khalilahu, kwamba haikuwa mahala hapa isipokuwa yule Khalil anamwacha Khalil wake. Akamwambia lau takaddamtu bikadamaya lahtaraktu, lau nitatangulia mimi basi nitaangamia. Ko Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye ametekeleza ile haki al-ubudia, kwa sababu katika moja ya mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni kutuonea huruma sisi, kutamani sisi sote tuingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vipi huyu asipendwe kuliko yoyote yule? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sikukupenda kitu isipokuwa nilikuwa ni mtumwa wake, ndicho alichokuwa akitueleza, kana kwamba kama kweli tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natakiwa tumtumikie yeye pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kutumikia hii dini, kufanya kazi alizozifanya Mtume ziende mbele. Mara nyingi Waislamu tumekuwa tuna tabia ambayo sio nzuri. Sisi tunataka dini ndiyo itunufaishe, sisi hatutaki kuipeleka dini mbele. Yaani mtu anataka dini imchangie yeye, hataki kuichangia dini ili iende mbele. Sasa kama kweli tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, rudi anza kufanya zile kazi za kuwa mtumwa wa Mtume, kupeleka dini yake mbele. Tumebakiza watu wawili, kisha turudishe maiki meza kuu hapa kwa ajili ya kufanya dua. Watu siwaoni. Sasa nani? Nurdini, jiandae hapo, nitarudi, ila sikwambii nitarudi kwa kitu gani. Kaka Musa, hebu japo dakika 3 na tia fujo kidogo hapa inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah, amma ba'd. Jasadun tamakana hubbu Ahmad fihi, tallahi innal arda la tublihi, wa kayfa tublihi at-turab wa hubbuhu fi qalbihi wa madhuhu fi fihi. Akthir alayhi min as-salati fa innaha nuru liqabrika indama ta'wihi. Mchango wangu katika mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dakika hizi chache nilizopewa, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja ya daraja ambazo kwamba nyingi amezitaja Habibi fillah Suleiman, lakini katika mapenzi kuna daraja inaitwa dhalal. Kuna daraja inaitwa dhalal. Twende pamoja kwenye aya hizi uione dhalal. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Yusuf anasema, laqad kana lakum fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana la fi dhalalin mubin. Wale ndugu zake Yusuf, Nabii Allah Yusuf alayhi salam, walilalamika juu ya mapenzi ya baba yao Nabii Allah Yaqubu alayhi salam kwa Nabii Allah Yusuf. Wakasema, idh qalu la Yusuf wa akhuhu, hakika Yusuf na ndugu yake Binyamun au Banyamun, ahabbu ila abina minna, anapendeza zaidi kwa baba yetu kuliko sisi, wa nahnu usbatun, na sisi ni kundi kubwa, inna abana la fi dhalalin mubin, Hakika baba yetu yuko katika upotevu wa wazi, lakini kwa sababu ya nini? Mapenzi. Baadaye Nabii Allah Yusuf walipokuwa wanaelekea kule Misri, baba yao akasema inni la ajidu riha Yusufa laula an tufanniduni. Wakamwambia tallahi innaka la fi dhalalika alqadim. Mapenzi. Yusuf yuko Sham, wao wako Misri, lakini anasikia nini? Harufu. Mapenzi, wakamwona kwa katika nini? Upotovu. Zulaikha au Zalikha, kwa kumpenda Nabii Allah Yusuf, wale wanawake wakasema imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba, qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Mapenzi, wakamwona kapotea. Hata Mtume Muhammad katika suratu Dhuha, wawajadaka dhalan fahada, ay wawajadaka muhibban lilhidaya fahadaka ilaiha.
Salu ala nabi.
Ile mtume kujitenga tenga kule katika ghari Hira, yatahannathu fi ghari Hira, alikuwa hubiba ilaihi alkhalwa, alikuwa anajitenga, yale ni mapenzi. Ndo mmoja akasema hadha dhalalu ashaba minni almafriqa walaridain walam akun mutahaqiqa ajaban li'izzati fi ikhtiyari qati'ati ba'da adh-dhalali fahabluha qad akhlaqa. Mapenzi. Kwa hiyo mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba aliyokuwa makubwa kiasi kwamba waliokuwa wamekufuru walioona katika nini? Upotevu. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha ra'awhum qalu inna haula'i ladhallun dhalal. Hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumekaukiwa bwana mifukoni.
Sallu ala nabi. Sheikh Musa, Sheikh Suleiman, niombeni nipate hela. Sallu ala nabi. Alichokuwa akimsindikiza kaka pale kwa kueleza daraja ya mahaba hiyo ya dhalal, kwa lugha fupi ni kwamba, maana kuna tabia sasa hivi imeingia kwamba mtu ukifanya mambo ya kidini ya kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaonekana kama vile mshamba, mtu uliyepotea potea. Sasa kaka Musa yeye kama alikuwa anaturudisha kwamba usione aibu, usione aibu kufanya mambo ya kisunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asubuhi leo shekhe alikuwa akitufundisha habari za viduku na kadhalika. Acha kunyoa kiduku. Usiponyoa kiduku wewe sio mshamba, isipokuwa umemfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia. Hiyo ndo kaswida tutakaoipata kwa Ustaz Nurdin inshallah. Anza tutasaidiwa shule.
برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي، برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله
والبدوي.
ربي إني قد مددت يدي بك أرجو فائض المدد. ربي إني قد مددت يدي بك أرجو فائض المدد.
مددي
فأغثني أنت معتمدي، فأغثني معتمدي برسول الله والبدوي، برسول الله والبدوي، ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله
والبدوي.
قمت بالأعتاب معترفا لعظيم الذنب معترفا، قمت بالأعتاب معترفا لعظيم الذنب معترفا، من بحار الفضل مغترفا، من بحار الفضل مغترفا، برسول الله والبدوي، برسول الله والبدوي، ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله
يا الله، يا الله، فضل مغترفا والبدوي والبدوي،
وعلى آل النبي الكرماء وعلى صحابه العلماء، وعلى آل النبي الكرماء وعلى أصحابه العلماء، ما سرى راكب إلى الحرم، ما سرى راكب إلى الحرم برسول الله والبدوي، برسول الله والبدوي، ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله ما سرى راكب إلى الحرم برسول الله
علماء، علماء، الله والبدوي، والبدوي،
وعلى أتباعه الحكماء برسول الله والبدوي. صلى الله على محمد.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, mzungumzaji wa mwisho wa siku ya leo kabla hatujarudisha maiki meza kuu atakuwa ni mwanafunzi mwenzetu Yusuf Shibri. Karibu. Hii ndio nzuri. Chukua hiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتهدي لنا ما أشكلات يفهم. إنك تعلم ولا أعلم، أنت العلام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani ya rabbi yafqahu qawli. Amma ba'd. Furaha siku ya leo, nadhani hadhara hii nimeielewa peke yangu. Furaha, nadhani hadhara ya leo nimeielewa peke yangu. Shekhe, nimekuelewa, maana tangu mwanzo yanazungumzwa mapenzi, watu wakashughulika na nahwani, itakuwa si sawa yasipoishia kwa mapenzi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Anasema wala sikuwaumba majini na watu ila waniabudu. Ibn Abbas akiwa kama ni dua ya Mtume Muhammad ili kutueleza Qur'ani katika kuifasiri, akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'rifuni. Ile ibada humfanya mja kumjua Mola wake. Kwa hiyo ili umjue Mola vizuri ndio itakufanya uweze kumwabudu. Katika sherehe ya Hikam za Ibn Athaillah Sakandari zipo shairi zinasema, ikielezea hikam. Sitahitaja hikam, nitasoma shairi beti mbili. Nasema raaitu rabbi biaini kalbi akultu la shakka anta anta. Anasema raaitu rabbi, nimemuona Mola wangu, biaini kalbi, kwa jicho la ndani ya moyo wangu, nikasema hapana shaka ni wewe, ni wewe. Wanaozungumza namna hii ndio wale Mtume aliyosema ni warathatul anbiya. Hawa huwa wanakuwa na sifa za kipekee. Hawa ndio wanatufanya sisi tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio wanatuongoza katika siratal mustaqim. Lakini binadamu ili amjue Mola wake ni lazima awe na ilmu, na ilmu iliyokuwa sawasawa inapatikana mbele ya wanaochuoni. Lakini katika mfumo wa dunia ilikuwa lazima kupata kumjua Mungu lazima wawepo mitume, mitume wawaachie urithi maulama. Hao ndio watatufikisha kwa Mwenyezi Mungu salama. Lakini ili kumjua Mungu inahitaji elimu iliyokuwa sahihi, na elimu sahihi hupatikana katika vikazi kama hivi na kwenda sana madrasa. Kuhudhuria katika madrasa ndio kuna kufanya upate elimu iliyokuwa sahihi. Japo tukirudi katika historia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza historia pale alipomuumba mwanadamu. Adam akawekwa na Hawa, Hawa pakawepo asi mmoja sheitani. Huyu sheitani tukimtazama ni miongoni mwa viumbe wenye elimu kubwa. Ulama wanasema kuliko shekhe yoyote wanapona mitume, haswa Mtume Muhammad. Huyu ametengeneza katika mifumo yake akiwa na askari wa aina mbili. Mungu sikaumba binadamu na watu, na yeye katengeneza mashaitani wenzie binadamu na watu.
Kaa sawa sawa, tafakari kwa makini nitakachokieleza. Mfumo wa sheitani jinsi ulivyo, ameurithisha kwa hao askari wake na wenyewe wanauendeleza kama ulivyo. Ukitofautiana ni Dula na Abdalla, ndo tofauti yake, lakini unakuta mfumo ni ule ule. Turudi katika kipindi cha upagani, kipindi kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, palikuwa na ibada zikifanyika, ibada za kipagani za kuabudu masanamu ziko takriban ndani ya dunia, kulikuwa kumechafuka na hii hali. Lakini ukitazama hizi ibada zao zilikuwa zimeundwa katika mfumo, watakuwa na miungu wengi, watakuwa na masanamu mengi, lakini mikuu inakuwa mitatu. Hii mitatu ndiyo Mungu aliikataza, na baada ya kuleta Qur'ani akasema kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuja kuieleza Qur'an, na yeye akawa ni mfano wa Qur'an, mpaka mkewe akasema tabia zake ni Qur'an. Tuko katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadhara ambayo anatajwa sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini asili ya hili? Tunalikuta pale ambapo Mwenyezi Mungu ametuambia kul law kana al-bahra midadan likalimati rabbi lanafida al-bahra an tanfada kalimatu rabbi. Naam. Kul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahra an tanfada, lanafida al-bahru an tanfada qabla an tanfada kalimati rabbi kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Chambiwa tafuta parking, usitafute maneno mengi ino taharibu. Hapo hapo ulipofika we maliza. Muda wetu, hadhara hizi hatupendi zirefuke, ili watu wapumzike, wajiandae na hadhara kubwa. Lakini yamezungumzwa mengi sana, ni vizuri kupatikana muktasari. Baada ya muktasari, dua. Baada ya dua, matangazo na shukurani. Basi baada hapo tunaondoka, au tuyatangulize hayo, dua iwe mwisho, bora dua iwe mwisho. Mukhtasari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mzungumzaji wa kwanza alikuwa Mariam Kimera. Mariam Kimera alizungumza haki za mke kwa mume, akasoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza ni ile aliyosema ayyuma mra'at qalat, Mwanamke yoyote aliyosema kumwambia mume wake kwamba sikuona kheri kwako wewe, basi yamepomoka matendo yake yote. Hii ndio hadithi ya kwanza aliyosema kwamba mtu ambaye mwanamke atakayemwambia mume wake sijawahi kuona kheri kwako wewe katika kuishi mimi na wewe, hujawahi kunifanyia jema lolote, ni lugha nyepesi, basi maana yake matendo yake yote yamepomoka. Akatoa hadithi zingine kwamba mwanamke atakayemwambia mume wake niache, basi ni haramu juu yake kupata harufu ya pepo. Na la mwanzo atakaloulizwa mwanamke, hizo zote ni hadithi. Siku ya Kiyama ni kuhusiana na swala yake, lakini pia na kuhusiana na mume wake. Akasisitiza wanawake wawatii waume zao kwa mujibu wa hadithi hizo. Kisha akafata kijana mmoja anaitwa Abdallah Uthman. Yule kijana alisema atasema maudhui yake, atazungumza kuhusiana na mambo ambayo yanamuingiza mtu nini motoni. Akasema katika mambo ambayo yanaweza akamuingiza mtu motoni ni mali. Ingawa mali tunaiona ni neema, lakini na kama upande mwingine. Akatoa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema likulli ummati fitnatun wa fitnatu ummati almal, kula umma kuna fitina zake, na fitna ya umma wangu ni mali. Akasema mali inaweza ikamuingiza mtu motoni, kama ambavyo alivyoeleza kwamba tunaona mali mtu hawezi kutosheka nayo, hata akipewa mabonde mawili ya dhahabu bado hatoridhika. Kwa hiyo kupenda mali hakuna mwisho, maana yake uridhike na hali yako uliyokuwa nayo. Akatoa ile hadithi kwamba ni haramu, hatoingia peponi, la yadkhulul janna, la yadkhulul jannata, hatoingia peponi, haitoingia peponi nyama ambayo imeota kutokana na nini? Na haramu. Kwa hiyo akasema tunaona huko maaskari, wafanyakazi wengine wa serikali, mili yao inanona kutokana na kula nini? Haramu na rushwa. Basi hiyo mili hapo akaishia. Shekhe akamalizia, alikuwa pembeni yangu, haitaingia peponi, itaingia motoni. Yaani kama vile natija maneno yake yalishafanikiwa. Akatuhusia sana tutafute mali ambazo za halali, lakini zisiwe ni mali ambazo za haramu, tukaishi kwa haramu. Akafata mdogo wetu Alia, anaitwa Shuraifa, alitajwa. Akafata dada yetu anaitwa Alia. Mzee anaona naye memory ilipotea kidogo, akanivuruga. Alia, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisoma maneno ya Al-Hikam ya Ibn Ataillahi Sakandari, mmoja katika wanawachuoni ambao wananukuliwa sana kwa sababu ni kitabu alichokisomesha sana shekhe mpaka kimekuwa kama vile kimezoeleka kwenye nyoyo za watu. Arih nafsaka min at-tadbiri fama qama bihi ghairuka la taqum bihi linafsik. Pumzisha nafsi yako na mipango, pumzisha nafsi yako na mipango. Akasema kwamba unatakiwa mtu uridhike na hali yako, isije ikafikia hatua mtu unatafuta haramu, unahangaika, ulikuwa na mipango alafu ikaendana kinyume na vile ulivyokusudia. Usisahau Mwenyezi Mungu ni faalun lima yurid, kwamba Mungu ni mtendaji, ni mwenye kufanya lile analolitaka. Sasa ikiwa umefanya juhudi alafu mipango yako ikaenda kinyume, basi ujua ni Mwenyezi Mungu ndio faalu lima yurid. Isije ikafikia hatua wewe ukaamua kupambana nayo, ukachukua juhudi kubwa ya kupambana na nini, na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema ifikie hatua Nafsi zetu tuzipumzishe, isije ikawa nafsi iko juu ikatawala akili na roho. Nafsi ikiwa juu ikatawala akili na roho, tutafanya mambo mengi ambayo yatakuwa hayafai, yanamuudhi Mwenyezi Mungu. Ndio maana utaona watu wanapata tabu na haya maisha kwa sababu hawajakubaliana na kile alichokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuwa amewaweka watu sana katika msimamo huu, ikafikia hatua kama vile watu wanakata tamaa na kufanya mipango. Akatoa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la aqla katadbiri. Anasema jamani, hatujakatazwa mkuwa na mipango. Mtume anasema hakuna akili kama vile kufanya nini? Mipango. Tufanye mipango ya kutafuta riziki, tufanye mipango ya kutafuta maisha, lakini isifikie hatua tukaitegemea nini? Mipango yetu. Pale juhudi zako inapokuwa umezifanya kama binadamu, alafu mipango yako ikaendana kinyume, ukubaliane na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo alivyoturudisha sana katika ilmu tasawuf. Aliishi sana na at-tasawuf. Akafata al-Ustadh Al-Haj Sheikh Ramadhan, Ustadhi Ramadhan alizungumzia mahabbatullah baada ya kuwa amesimamishwa na MC azungumzie mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema sisi tunaojinasibu na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam tutizame, je, tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu mapenzi ukimpenda, akasema kupenda ndiyo asli ya kufuata, kupenda ndiyo asli ya kufuata. Akatoa ile aya, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, waambie ikiwa nampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi, atakupendeni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa kumeanza na mahabbatullah thumma ittiba, kumpenda mahabbatu rasuli, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuanze kumpenda, tuanze kupenda, kisha ndio tutafanyaje? Tutafuata. Akasema haiwezekani. Akatoa mfano, mtu anawezaje akaoa mtu ambaye hajamuona wala hajampenda wala kuolewa, akaolewa mtu na mtu ambaye hajampenda wala hajamuona? Haiwezekani. Kwa hiyo asili lazima uone, upende, kisha ndio ufanyaje? Ufuate. Kwa hiyo akasema suala la kufuata linaanza asli ni nini? Ni almahabba. Kwa hiyo hata sisi tuanze mahabbatu rasuli, tumpende Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio tutakuwa tuna nini? Na asli ya kufuata. Hauwezi ukafuata bila kuwa na nini? Na mapenzi. Na hapo akasoma hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyozungumzia mambo mengi ndani yake, lakini sehemu kubwa alizungumzia mahabbatu, kupenda na kufuata. Kisha akaja ndugu yangu Ustadhi Suleimani. Ustadhi Suleimani naye alikuja katika masala hayo, alizungumzia sana suala la kamalul ubudia na mahaba. Asema yeye alizungumza kwamba hauwezi, asema kuna mapenzi ambayo yanaweza akapatikana, kuna kitu kinachoitwa kamalul ubudia. Kamalul ubudia ni ule utumwa wa kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyokamilisha kamalul ubudia ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili uwe na kamalul ubudia lazima uwe na kamalul mahabba wa kamalu tiba, kule ukamilifu wa kupenda na ukamilifu wa kufanyaje, wa kufuata. Lakini akawa na hoja zake kwamba kuna watu wanafuata pasina mapenzi. Akatoa ile aya, ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, kwamba hapa ndani yake watu wamefuata pasina kufanyaje, ya kupenda. Lakini akazungumza mapenzi haya kwa daraja zake tofauti tofauti. Amezungumza karibu daraja 7. Siwezi kuyataja yote, lakini akazungumza. Lakini katika hayo mapenzi akawagusa al-arifuna billah, miongoni mwa watu waliowagusa kwamba jinsi walivyompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawakutaka vitu vingine isipokuwa ni Mungu peke yake. Akamzungumza Rabiatul Adawiya, jinsi alivyokuwa akifanya ibada na maneno yake katika munajat, alivyokuwa akinong'ona na Mola wake, in kuntu abadtuka khawfa minan nari fa adkhilni wa in kuntu Abadtuka ibtighaa aljanna fala tudkhilni, kwamba nikiwa nimekuabudu wewe Mola wangu kwa kuogopa moto, basi niingize katika huo moto, lakini ikiwa mimi nimekuabudu kwa kutaka pepo, usiniingize katika hiyo pepo. Hakufanya kwa sababu Mungu ameamrisha kuabudiwa. Kwa hiyo yeye mahaba yake hayakutizama kwamba yeye labda ni kwa sababu ya kitu fulani. Yeye alitizama kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamrisha. Hivi ndivyo alivyosimama sana ustadhi, kama vile walikuwa wameendana pamoja sana na ustadhi nani, na ustadhi Ramadhani. Wa mwisho ni Mwalimu Musa Kasubi. Mwalimu Musa Kasubi naye amezungumza mahaba, kwa sababu aligusa mahaba mengi sana, mapenzi mengi, sababa, alhawa na mengineyo mengi. Huyu naye akagusa mapenzi aina mbili, mapenzi yanaitwa shaafun na mapenzi yanaitwa dhalal. Yeye alianza na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile ambayo kuhusiana na visa vilivyomo katika surati Yusuf, kisa cha Yusuf na ndugu zake. Wakasema wale watoto baada ya kuwa wao wamemtupa ndugu yao na kumpoteza, baadaye baba yake anazungumza kwamba inni la ajidu rihan Yusuf, hakika mimi napata harufu ya Yusuf alipokuwa akitoka katika mji wa Misri. Wakamwambia ya abana innaka lafi dalalika alqadim, e baba yetu, hakika wewe uko katika ule upotevu wako wa zamani tu bwana. Dhalal, alikuwa anazungumzia mahabbatu dhalal, innaka fi dhalalika alqadim, uko katika ule upotevu wako wa zamani. Huyu bwana alishapotea tangia zamani, wewe unazungumza na habari ya harufu yake vipi bwana? Kwa yale mahaba yaliyomliza baba yake na kumfikisha hatua ya kupata harufu yanaitwa mahabbatu dhalal. Akasema hayo yanaitwa ni mahabbatu dhalal. Lakini kuna mahaba yanaitwa shaafun. Shaafun ni yale ya Bi Zuleikha yaliyokuwa yakimpelekea kujikatakata, kad shaafaha hubba, yanazungumza. Lakini akazungumza mahaba mengine yale yaliyoko wawajadaka dhalan fahada, akaeleza pale tafsiri ya dhalan ni mahaba gani yaliyoko pale. Sasa haya ndio aliyozungumza mahaba, lakini walikuwa kilenga sana kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanazungumza mapenzi, malengo yao sio hayo. Hata huyu alipokuwa akizungumza mashairi maalimu huyu akina Laila na wengineo, hakuwa analenga hayo. Aliyokuwa analenga ni mahaba ambaye ndani yake kuna kamalul ubudiyya, ukamilifu wa kujituma kwa Mwenyezi Mungu kwa kumpenda Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamalizia mdogo wangu hapa alikuwa amefurahi sana, akazungumza maneno aliyofurahisha watu wengi, lakini yeye alikuja na aya wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, akaja na tafsiri ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ambaye alisema huyu Ibn Abbas ameombewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kutafsiri Qur'an. Hapa illa liya'buduni, ametafsiri Ibn Abbas illa liya'rifuni, ila wanitambue mimi. Kwa hiyo hauwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu ila kwa kumjua. Utamjua vipi Mwenyezi Mungu? Ni kwa kusoma. Kwa hiyo akaeleza jinsi ya kusoma. Tusome katika vituo vilivyokuwa vizuri, vituo vyenye silsila nzuri, kwa mashehe wenye silsila nzuri, kwa mashehe waliosoma kutoka kwa mashehe zao. Tusiokote okote elimu kila mahali, tusome kwa mashehe wenye kutambua ilmu yao, wenye akhlaki, wenye uchamungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.